Anasema heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana.
He said, blessed are those who are straight, who walk in the law of the Lord.
Heri wazitio shuhuda zake,
Blessed are those who keep his testimonies and that seek him with the whole heart, who also didn't go to iniquity.
wamtafutao kwa moyo wote, ambao hawakuenda kwa ubatili, wamekwenda kwa njia zake.
They've walked in his ways.
Njia zake nani? Si njia za rimba, njia za Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo katika Bwana Yesu, waendao katika njia zake.
The ways of who? Not Rimba's ways. The ways of God of Abraham, Isaac, and Jacob, in the Lord Jesus. Those who walk in his way.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kutenda bila ubatili,
And doing without any iniquity, God shall be seen.
Mungu ataonekana pamoja. Mungu ataonekana pamoja.
God will be seen.
Mungu ataonekana katikati yao.
God will be seen in them.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu ataonekana katikati yao.
God will be seen in the midst.
Mungu wetu asiye na upendeleo ataonekana.
Our God is no respect for person, shall be seen.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaonekana kwa ndugu yule.
He was seen to that brother.
Ndio nimekwambia ni Mungu mwenyewe alitaka kujidhihirisha.
That's why I've told you, it's God himself who wanted to prove himself.
Alitembea kote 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 mpaka mwisho akaishia huko.
He went to so many facilities till he got to the end.
Si kwamba hakuna uwezo wa kuponya shida yake.
It doesn't mean there's no ability to heal or help.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini alipojaliwa kukimbilia Mungu
But when he was enabled to refuge unto God and accepting the accepted time, when the mother told him, God is of all people, he never argued.
na kukubali wakati uliokubalika, mama alipomwambia Mungu ni wa watu wote, hakushindana. Haleluya!
Hallelujah.
Kakubali shuhuda hizo
He accepted all those testimonies.
kwa moyo wake, akubali kutafuta.
Wholeheartedly, he accepted to seek around.
Mungu wa mwanzilishi akaonekana.
God of the founder was seen.
Mungu aliweka duniani njia nyingi, njia za utaalamu kwa wale wasioamini Mungu, utapata uzima huko.
God said so many ways in this world. There are those in the experts to those who don't believe in God. You will get the wellness there.
Lakini kile kiini cha mateso ya mwanadamu ni dhambi,
But the root cause to your problems is sin.
hakiondolewi na utaalamu, hakiondolewi na udonge.
It can't be taken away by the experts. It can't be taken by the tablets.
Kinachoondoa dhambi ni damu ya Yesu.
What takes away sin is the blood of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Kidonge kinapona ugonjwa wako, mzizi unaponya ugonjwa wako, lakini pale mlango wa shetani, hata dhiki ije, ni dhambi, ni ubatili, ni uovu.
The tablet will heal your disease. The root can heal your disease. But the door of the devil for a problem to come unto you is sin, iniquity.
Ndio kwa Yesu, Yesu yeye kwanza anasamehe dhambi.
That's why to Jesus, first of all, he forgives sin.
Dhambi akusamehe dhambi zako, alafu akuponya na magonjwa yako.
To forgive your sins and again to heal you from your diseases.
So uponyaji wa Bwana Yesu ni wa hakika.
So the healing of Jesus is very certain.
Ndio anasema mwenyewe Bwana Yesu katika Yohana 10:10, nalikuja muwe na uzima, tena muwe nao tele.
That's why Jesus says in John 10:10, I came that you have life, again you have it abundantly.
Mwizi huja ili aibe, achinje na aharibu, lakini mimi nalikuja muwe na uzima, muwe nao tele.
A robber comes, but to steal and destroy and kill. But I came that you have life and have it abundantly.
Kwa sababu kwanza anakusamehe dhambi zako, alafu anakuponya na magonjwa yako.
Because first of all, he'll forgive your sins and again heal you from your diseases.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio yule akasema nimetembea kote, mwisho nikaishia huko upande ya huko, nikapewa transfer.
That's why that man said he went to so many places. Later on, I ended in Pandia. Then I was referred.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimetembea kote, mwisho nikaishia huko.
I went to so many areas, but ended in Pandia.
Si kwamba hao walikuwa wameshindwa.
It doesn't mean they could not treat.
Haleluya.